Kama wewe ni mwana maombi na huwa unaamka usiku wa manane kwa ajili ya kuomba, imekuwa ni kawaida yako. Sasa naomba uyafahamu mambo haya matatu, yatakufahamisha vizuri iliyo kazi unayoifanya huwa ina matokeo gani. Kwa kadri unavyokuwa unaomba na ukaanza kuyaona mambo matatu haya yanayoyaelezea, fahamu kabisa kuna mpenyo ambao Mungu ameweka mbele yako. Kwa hiyo usiache kuomba. Majina yangu naitwa Mchungaji Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Naomba shiriki kuwaamsha wana maombi pamoja na mimi kwa kushare ujumbe huu ili mwana maombi mahali popote alipo duniani aweze kusikia habari hii. Unapoomba usiku kuna tofauti kubwa sana na anayeomba mchana. Mchana unakuwa unapigana vita kwenye eneo lako mwenyewe ambao ni ufalme wako, utawala wako. Lakini mtu anayefanya maombi usiku, yeye huwa anafanya uvamizi dhidi ya ufalme katika eneo fulani. Inamaanisha usiku unakuwa wewe ndio unawavamia maadui. Naweza nisieleweke vizuri, unakuwaje unawavamia maadui? Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Wakati Mungu anaumba, aliumba mianga miwili, mmoja ukatawala mchana, mmoja ukatawala usiku. Kwa neno kutawala inamaanisha alitoa mamlaka juu ya jua litawale mchana. Unapoingia usiku kuna ufalme wake. Mwezi ndio unatawala usiku, jua linatawala mchana. Sasa kama mwezi unatawala usiku, inamaanisha tunaposema wakuu wa giza hili, inamaanisha mkuu wa giza ni shetani na mapepo yake. Kwa hiyo unapoingia usiku wa manane kuomba, inamaanisha umeingilia frequency zao. Wenzio walitaka waende wakafanye vikao vyao, walikuwa na misafara yao, walikuwa na sadaka kafara zao. Kwa wewe unakuwa umewaingilia. Nadhani kuna mtu anaelewa hapa. Kwenye ulimwengu wa vita hauwezi ukaenda ukavamia ufalme wa mwingine kama hauna nguvu ya kuvamia. Sasa naomba nikufundishe haya mambo matatu, ni muhimu sana kuyajua. Kitu cha kwanza, ukiwa ni muombaji na huamka usiku wa manane, lazima kwa namna yoyote ile unajawa na nguvu zaidi za Mungu. Yaani Mungu anakujaza nguvu zaidi. Kwa nini Mungu anakujaza nguvu zaidi? Kwa sababu majira ambayo wewe unapigana ni majira ambayo ufalme wa giza unakuwa upo na nguvu zaidi. Wachawi wote wanafanya kazi usiku. Ibada zote za kishetani zinatakiwa zifanyike kwenye giza. Sasa na wewe umeamka kwenye giza, kwa lazima Mungu akujaze nguvu automatic ili uweze kwenda kufanya mashambulizi kwenye hilo eneo. Cha kwanza lazima ujue kwamba Mungu anajua kwamba usiku sisi ni muda wa kulala na kupumzika, anafahamu. Ila unapoamka usiku wa manane inamaanisha umefanya overtime. Ni kama mtu aliyeajiliwa kwenye kibarua alafu akazidisha masaa ya kazi kufanya, inamaanisha kuna malipo ya ziada hupatiwa mtu huyu. Sasa mtu huyu anayekuwa anaomba usiku wa manane afahamu kwamba chochote anachokitamka au chochote ambacho anataka kukiwaza kinaweza kikaja kwenye ulimwengu wa matokeo tayari, kwa sababu anakuwa na nguvu sio ya kawaida. Watu ambao huwa wanaomba usiku wa manane ni watu ambao ndimi zao kila majira ni moto, chochote anachoweza kutamka. Na watu hawa huwa watakiwi sana kushindana na wanadamu. Ukitamka laana, ukitamka ubaya, huwa unafika kwa mtu, kwa sababu unakuwa tayari umeshapewa nguvu ya kukonka, ya kuangusha na kuteka. Unakuwa tayari umeshapewa nguvu ya kukonka na kuweza kuvamia kwenye kambi za maadui. Ni sawa na aina ya maskali tulio nao, lakini kuna maskali ambao wenyewe ni special kwa ajili ya vita. Wale wa vita hata tukiwaona wametokea mtaani tunapata tabu kidogo kuwaelewa. Ndivyo ilivyo na mtu wa maombi. Mtu anayeomba saa 8 ya usiku, huyo ni jeshi la Bwana ambalo linakaa mahali special sana. Sasa usijichukulie kawaida, kwa sababu ndani yako kuna kitu kikubwa sana. Wewe ni mtu wa vita. Namba 2, ukiwa unaamka usiku wa manane, wewe unaajiliwa na Mungu kabisa. Yaani inakuwa ni ajira yako, kwa sababu kuna majira unaweza ukategesha alarm ukasema nitaamka saa 9, ila kabla ya saa 9 unajikuta umeshaamshwa, umeamka. Nataka nikwambie ni nani huwa anakuamsha? Ni malaika huwa anakuamsha. Kwa sababu gani malaika wanakuamsha? Kwa sababu malaika hukuamsha ili wapate kupata chakula chao. Kwa sababu gani? Malaika huwa wanakula nini? Malaika huwa wanakula utukufu wa Mungu pamoja na neno la Mungu. Sasa unapokuwa wewe unaomba, inamaanisha unaushusha utukufu wa Mungu pale mahali ulipo, unakufunika. Ndipo malaika wanafurahia kitendo kile, wanakaa karibu na wewe, hawakuachii, hawaendi mbali na wewe. Na ni kwa nini nakwambia unaajiliwa na Mungu? Kwa sababu kipindi hichi ndicho kipindi unapewa ajenda nyingi sana, hata za watu usiowajua, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye umeajiliwa na Mungu. Unajua, ukisoma maandiko utaelewa kitu kimoja. Kulikuwa na mtu anaitwa Sauli ambaye ndo Paulo sasa, alikuwa ni chinja chinja, na hata watu walikuwa Kwa sababu alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Lakini ikafika kipindi huyu ambaye ndo chinja chinja, lakini ikafika kipindi huyu ambaye ndo chinja chinja sasa akapata upofu kwa siku 3. Zile siku 3 ambazo alikuwa kipofu, inamaanisha alihamishwa kwenye ile roho iliyokuwa inamtawala, akaanza kupigana vita kwa siku 3. Na ile vita alipoishinda, kina Anania wako pale wanamwombea, ndipo alipoinuka akawa anaitwa Paulo. Inamaanisha hata ukiangalia maandiko yake mwishoni kabisa anasema vita amevipiga. Alikuwa anapigaje vita huyu? Kwa sababu vita yake alianza kupigana siku ile macho yake yametiwa giza, inamaanisha mchana kwake ilikuwa ni usiku na usiku kwake ilikuwa ni usiku. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hivi ninavyovielewa. Namba 3, maombi haya humfanya adui yako akikuona anajificha mwenyewe. Huamini kwamba umeshamtambua na umemjua, hata kama ni usiku wa manane ulikuwa unaomba, anajua kwamba unajua tabia zake na unajua mipango yake. Sasa hapa ndicho kipindi ambacho mchawi humuita mwana maombi ni mchawi. Kwa sababu gani? Kila anapojaribu usiku wa manane anataka aje kwako, anakuta uko macho. Usiku wa manane alikuwa anataka ajaribu nyumba ya mtaa wa 10, wewe tayari hapa umemimina moto mtaa mzima. Kwa hiyo hapa lazima aanze kuelewa ni mtu gani anazalisha moto kwenye mtaa huu. Akifuatilia akikujua ni wewe, anaanza kujua kwamba na wewe ni mchawi, kuna mahali ulienda kuchukua uchawi. Mtu mwenye maombi ya usiku wa manane, amini ninachokwambia, adui yako yoyote lazima akuite mchawi siku moja. Endelea kufanya hayo maombi na siku moja utathibitisha neno hili ninalokuambia. Watainuka watu watasema wewe ni mchawi, alafu wewe mwenyewe ukijipeleleza utagundua kwamba haujui hata mzizi mmoja, lakini wao wanakuita mchawi. Kwa sababu gani? Haya maombi ya usiku wa manane huwa yanashusha moto mbele ya maadui, na maadui wanapokutazama au kukaribia huwa wanaona ni mtu aliyevishwa mavazi ya ajabu na tofauti kwao kuona. Kwa hiyo huwa wanaamini kabisa kwamba mtu huyu ana uchawi uliotuzidi sisi. Hawaaminiki kama Mungu ana nguvu namna hiyo. Basi kwa namna hiyo, Mungu akubariki sana. Usikose mafundisho mengine ya neno la Mungu. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Chukua namba hiyo ya simu, inaweza kukusaidia kunifikia kwa msaada wa maombi na maombezi. Barikiwa sana.